Yes, mtazamaji wa VOT Media, ni Jumamosi tunakutana tena kuzungumza lugha moja pia ya kimichezo. Tunazungumza michezo. Mimi naitwa nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, lakini pia share na ndugu jamaa na marafiki kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kujiri na kile ambacho unaendelea ukipata kuhusu masuala ya michezo. Tunafahamu kwamba dirisha la usajili ambalo linaelekea mwishoni leo tarehe 26 kufika tarehe 31 ya mwezi wa 8, dirisha la kwenda kufungwa na tayari vilabu vikubwa Tanzania vya Simba na Yanga vimefanya sajili na vilabu vingine pia Azam na vilabu vingine vya ligi kuu navyo pia vimefanya sajili kadha wa kadhalika. Na moja kati ya mchezaji ambaye ameingia kwenye dirisha hili na akatikisa ni nyota wa kikosi cha Simba Fabrice Ngoma. Huyu ndo namba 6 ama jezi namba 6 klabu ya Simba, na wengi wanasema kwamba jezi namba 6 ndio ilipaswa kuwa namba 6 ya Yanga na Simba wakafanya umafia kumpata Fabrice Ngoma. Sasa kiungo huyu wa kikosi cha Simba Fabrice Ngoma amesema kwa uzoefu wake ule wa soka la Afrika anaamini kwamba Simba ndo ina kikosi kizuri ambacho kinaweza kubeba ubingwa wa ligi na hata ubingwa wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Yani kwa uzoefu wake kule alikopita mpaka alipofika kwa mnyama Simba Lunyas, anasema bana, Simba wana kikosi, yani kikosi ambacho Simba wanacho kinaweza kufanya makubwa kwenye mashindano ya ndani, lakini pia kinaweza kufanya makubwa zaidi kwenye mashindano ya kimataifa, hata kupata ubingwa wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Na mnukuu hapa kile ambacho amekizungumza kiungo wa Simba Fabrice Ngoma, anasema tuna timu nzuri, ushindani ni mkubwa na malengo yetu ni kufanya vizuri na kutoa mataji. Ligi ni ngumu na ina ushindani mkubwa, lakini pia ndani ya timu kuna ushindani wa kutosha kutokana na aina ya wachezaji waliopo, kila mmoja ana ubora na sifa zake za pekee, amezungumza Fabrice Ngoma. Lakini pia anaendelea kusisitiza akisema kwamba kama wachezaji tumejipanga kufanya vizuri ili kufikia malengo na naamini tutafanya vizuri zaidi msimu huu na kuwapa furaha mashabiki wa timu hii ya mnyama Simba Lunyas. Kumbuka Simba wanahitaji pengine cha kwanza kurejesha yale mataji ambayo kimsingi walipoteza msimu uliomalizika na misimu miwili iliyopita alikuwa hapati mataji ya ndani. Wana jukumu la kuweza kufanya hivyo na kufika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Ngoma amesisitiza kuhusiana na hilo na akisema kwamba Simba ina kikosi bora. Ngoma tangu amejiunga na kikosi cha Simba ameonekana kuingia taratibu kwenye mfumo wa kocha Robertinho katika eneo la katikati pamoja na kina Mzamiru Yasin, Sadio Kanouté, na tayari ameifungia Simba mabao mawili hadi sasa. Alifunga kwenye mechi ya Mtibwa Sugar, Simba akishinda goli 4-2, lakini pia alifunga kwenye mechi ya Simba Days, ndivyo kwenye ushindi wa Simba pia goli 2-0. Goli jingine kwenye Simba Day alifunga Onana, Willy Onana Esomba Somba. Kwa hiyo amekuwa na wakati mzuri na Robertinho ameeleza kwamba Ngoma bado anahitaji muda zaidi ili kuwa bora na ataendelea kumpa nafasi ili kuweza kuonyesha kile ambacho amekuwa nacho. Robertinho anasema kwamba kuna wachezaji ambao wanahitaji muda kidogo akiwemo Ngoma. Tupo hapa kutengeneza timu yenye muunganiko kwani tuna michuano mingi. Naamini siku chache zijazo mtawaona wakiwa kwenye ubora wao na wakisaidia pia klabu ya mnyama Simba Lunyas. Huyo ni Robertinho akizungumza kuhusiana na kiungo wa Simba Fabrice Ngoma. Lakini Fabrice Ngoma anakuambia bana, hii Simba hii inakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Simba Lunyas mnyama wanakwenda kuondoka na ubingwa wa Afrika. Kumbuka kama nyumba yako kwa maana ya chumba sebule akijawa katika muonekano mzuri kulingana na namna ya upambaji, kuna vitu vimepungua, mashuka kwenye chumba chako, mapazia pia chumbani na sebuleni, lakini pia mazulia na vitu vyote vya kupendezesha nyumba yako. Kama bado mambo hayajakaa vizuri, usiwe na shaka, Mama Sabrina Fashion wapo Mwanza, mtaa wa Kalunta, na wanakuambia bwana, ukifika pale unabadilisha chumba, unabadilisha sebule, kasri yako inakuwa katika muonekano uliotulia, muonekano fulani hivi wa kiwango cha juu. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, endelea kuwa na sisi. Hii ni VOT Media, tumechangamka mara zote. Wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo, sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.